Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, bado tumo katika muqaddima lihadhihi sura, utangulizi wa sura. Na utangulizi mara nyingi ni maudhui, maelezo ambayo yanakuelezea kidogo kupa fikra juu ya sura yaliyotokuja kuyafasiri katika sura ile. Leo tutasoma katika tafsiri ya Sheikh Ali bin Muhsin, tafsiri yake nikasema utangulizi wake kabla hajaanza kuelezea hizi sura za ayat za Tahrim, surati Tahrim. Anasema sura hii inaashiria jambo ambalo lilimuudhi Nabii sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya wake zake, akajizuilia na baadhi ya mambo ambayo nafsi huyapenda na Mwenyezi Mungu amehalalisha, na inawahadharisha wake zake na matokeo ya walioyatenda. Kisha sura ikaingia kuamrisha waumini wajikinge nafsi zao na ahli zao na moto ambao kuni zake ni watu na mawe, na ikabainisha kwamba haukubali udhuru wa makafiri siku ya Kiyama, na inawataka waumini watubu kweli kweli, na Mtume saa sallam ende kupambana kwa jihadi na makafiri na wanafiki na awe mgumu kwao. Na inahitimisha kwa kupiga mifano kwamba wema wa waume hautazuia adhabu isiwafikie wake zao wakiwa wao wamepotoka, na kwamba uharibifu wa waume hauwadhuru wake zao ikiwa hao wake wamesimama sawa sawa, kwani kila nafsi ina dhamana kwa vitendo vyake mwenyewe. Huu ni mukhtasar wa utangulizi wa sura hii ilivyokuja kama tafsiri ya Kiswahili. Na jana tulielezea kidogo mukaddima, utangulizi wa baadhi ya mambo ya sura hii, Surat At-Tahrim. Na sura hii ina madhumuni yake taban, moja kwamba katika maudhui zinazungumzia kwamba Mtume saa sallam amejiharamisha na kula baadhi ya vitu vya halali, na Mwenyezi Mungu anamwambia kwa nini unajiharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu kutaka kuwaridhisha wake zako, ilhali wao ndio wakuridhishe wewe. Wewe mtume wangu, ya ayuha nabii, hii kauli ya ayuha nabii, nimekuchagua wewe kati ya ulimwengu mzima kwa karne zote zijazo mpaka qiyam saa, wewe ndio kiongozi wa umma huu, ummatu Muhammadia, umma huu wewe ndio kiongozi. Wewe unaogopwa na kutiiwa na kusikilizwa kwa kila unachokisema kwa amri yangu mimi. Waman yuti rasula faqad ataa Allah, anamtii mtume sallallahu alaihi wasallam basi amemtii Allah. Wa atiu Allah wa atiu rasul, kuja hivyo. Naam. Na akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie ikiwa kweli mnampenda Allah nifuateni mimi, waambie kwa amri yangu mimi, waambie waumini, mkifanya hivyo yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na kusameheni dhambi zenu. Kwa hivyo sura hii imetaja moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiharamisha na jambo ambacho ni halali min at-tayyibat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia kwamba nini? Usijiharamishe na kitu kwa kutaka maridhao, kuwaridhisha wake zako. Naam. Jambo la pili, kule kushirikiana katika kufanya muamara, conspiracy. Yani wake wawili Bibi Hafsa na Bibi Aisha wameagana waseme jambo ili kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo kubwa ni kwamba Bibi Hafsa alikuwa anajipendekeza kwa Aisha kwa namna anavyoona manzila ya Bibi Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa juu. La pili ni kwamba Bibi Aisha pia na Bibi Zainab binti Jahsh kuna mvutano, kwa nini huyu awe bora kuliko mimi? Ana ubora Bibi Zainab binti Jahsh kwa mambo kadha. Kwanza, Bibi Zainab binti Jahsh Ambayo sababu ni kwamba katoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapewa kitu anapenda, akienda kwake anakula kitu kama asali, kama gundi, sijui kama asali kinatoka kwenye miti, wanaita maghafir. Utamu wake kama asali, harufu yake kama doriani. Utamu wa doriani unavyoona na harufu yake inavyokirisha, basi maghafiri hivyo hivyo. Wakagana, akija kwako wewe sema umekula maghafir, umekula maghafir, yani kwamba harufu yako mbaya inatoka mdomoni. Akaambia umekwenda kwa Bibi Zainab umekula maghafir. Akaambia na akaenda, akija kwangu sema hivyo, akija kwako sema hivyo. Wameagana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia, akampa siri kwamba hichi kilichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtalik bibi, hasab riwayat alimtalik Bibi Hafsa kwa yeye ndio alikwenda kwake kwanza akasema, alafu na Mwenyezi Mungu anaambia kusimwache, mrejee mkeo, kwa sababu ina sawama qawama, anasumu sana, anafunga sana, anasimama qiyamul layl sana, na yeye ni katika wake zako wa peponi. Akamrejea. Surati Tahrim na Surati Talaq, alaka zilizokuweko katika sura hizi mbili. Na kuna rai nyingine ambayo pia imeelezewa lakini haijapewa uzito kama hii. Kuna umekula maghafir, umekuchukua nani kwa huko unakotoka kwa Bibi Zainab binti Jahsh. Bibi Zainab binti Jahsh, jambo analoliona Bibi Aisha wanawake wake za Mtume sasa na wake wote wengine, yapo mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii, lakini ni binadamu kama wengine, anapambana na mambo kama wengine. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wake wengine, kuna wivu, kuna ghira, kuna haya mambo hawezi mtu kuyawacha. Na haya katika mambo Mwenyezi Mungu very mepesi sana kusamehe, akitubu akaomba maghfira na lakini kemeo kali sana iliyokuja katika sura hii kwamba tahdid ilikuwa kali sana, kwamba ikiwa mnataka kuachwa basi mtaachwa, Mwenyezi Mungu atabadilishia bora kuliko nyie. Muslimati muminati qanitati taibati, sifa kadha kadha, ambayo kama tutakuja kuzielezea katika sura hii. Na subhanallah, aya sifa hizi zilizotajwa ndio natakiwa sifa hizi wawe ni wake za Mtume wenye kubeba sifa hizi, hatuzitaji leo. Na sura hizi sifa hizi zimetajwa pia katika sura Al-Ahzab. Kuna mambo yanayokwenda sambamba baina surati Tahrim na Talaq, na mambo yanakwenda sambamba na surati Tahrim na nini na surati Ahzab, kwa sababu kuna mambo tutazungumzia inshallah kabla mukaddima, wacha iwe refu safari hii leo na kesho inshallah, lakini kwa sababu tukianza tena itakuwa wepesi wa kutafsiri, lakini kwamba kule kuna hivyo vimetajwa kama zilivyotajwa hapa, ikiwa Mtume sallallahu ikiwa atakutalikini nyinyi, akikuacheni basi Mwenyezi Mungu atambadilishia. Asa rabbuhu in talaqakunna, huenda Mola wake in na in hapa tufidu nini? Shart ambayo ghair muhaqqaq, sharti ambayo haitokuwa ukitumia in, sio kama idha, maana moja zote shurti kwamba idha pindipo itakapotokezea jambo, idha jaa nasrullahi fath, lakini ukiwa na in pindipo likitokezea wakati wote jambo kama hili basi au jambo hili halikusudiwi, lakini kama angelikuacheni nyinyi, kemeo kali tahdidi in talaqakunna, hajasema idha. Ingekuwa imekuja idha talaqakunna, kama takuacheni nasubirini, ikifika wakati nitampa amri ya kutaliki, lakini imekuja in talaqakunna, bimaana hakuna talaka. In talaqakunna, basi Mwenyezi Mungu atambadilishia azwajan khaira minkunna, walikuwa bora kuliko nyinyi. Zikaja sifa muslimatin muminatin qanitatin taibatin abidatin saihatin, wakiwa wajane na wawari, sayibatin wabkara. Na kule katika sura Ahzab imekuja innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, zikakuja sifa hizo, wal qanitina wal qanitati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, zikakuja, tutazielezea baadaye inshallah. Lakini ni kwamba sura hizi zina alaka mambo mengi sana. Ikiwa sura hii imepanga kuna namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba usiwataliki wake zako na usijiharamishie jambo lolote, lakini imekuja sura Ahzab kwa ajili yani imenadhim na ikubainisha Yale yaliokuwa kwa halali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyomhalalishia na yale yaliyomharamishia, kwa sababu kwamba baada ya mke huyu basi usioe tena. Tutapitia inshallah katika maelezo. Taib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kumtaliki Hafsa alikuwa dhaifu yani, au kwamba kuwaendekeza na kuwasikiliza amri yake na kujizuilia kwamba si akujiharamishia jambo asile min at-tayyibat, la abadan, binadamu liirdai zauja. Na katika dini kwa kutaka kumridhisha mkeo au mke kumridhisha mumewe, isipindukie mipaka mpaka ikawa jambo la haramu ukalifanya halali au jambo la halali ukalifanya haramu. Hii haramu lima tuharimu, kama ilivyokuja hapa, kwa nini unajinyima? Tahrim bimaana tamna nafsaka min, kujizuia nafsi yako usi, lakini kwa sababu hii haramu kwangu kuanzia leo sili. Ukisema hii haramu Mwenyezi Mungu kaihalalisha haramu, la, dini haikupi fursa, haikupi mpaka huo wa kuharamisha jambo lolote lile. Na masala kuharamisha chakula imekuja kama katika Surat Al-Imran pia. Lakini si wakati wake kuzungumzia, isipokuwa sema katika Al-Imran Israil amejiharamishia nafsi yake kama ilivyokuja katika lan tanalu birra mwanzo wa juzu ya 4, alafu inafuatia aya kullu taami kana hillan li bani Israil, vyakula vyote vilikuwa halali kwa bani Israil illa ma harrama Israilu. Israil hapa bimaana Yaqub, Israil kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Israilu ala nafsi, amejiharamia nafsi min qabli an tunazala Taurat, lakini hapo kabla haijashushwa nini Taurat. Kwa hivyo ukitizama kujiharamishia si kwamba ni haramu kwangu, la, bali nini, najizuia kama kuweka dhamiri kwamba mimi sitokula tena, sitaki kuwakera wake zangu. Hivi ndivyo ilivyokuja katika nini, katika masala ya hii tahrim. Na katika maudhui iliyotaja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutetewa na Mola wake anawahadidi wakeze kwamba ikiwa mtafanya hivyo na mkaendelea, basi tutaozesha wanawake waliokuwa wazuri zaidi, wenye imani zaidi. Nyie mmefika katika nyumba ya Mtume, ndio kwa maana mkapata hadhi hiyo na cheo hicho, mpaka kuitwa ummahatil mu'minin, mama wa waumini wote. Lakini akikupeni talaka, hivyo vyeo vinashushwa, nyota zinashushwa, wanapewa wengine waliokuwa bora zaidi katika ibada, katika sadaka, katika kufunga, katika kila kitu yani. Kwa hivyo na kama aya tutapokuja tutakasoma. Kwa hivyo hii dalili kwamba kupata cheo cha kuingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo jepesi. Na tulikuwa tunasema kwamba Bibi Zainab binti Jahsh ndio ambayo kama alikuwa mbele ya Bibi Aisha kwa kuwa ni bora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake kwa zile manake baadhi ya nishani alizokuwa nazo. Moja kwanza, Bibi Zainab binti Jahsh ni mtoto amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake Bibi Zainab ni Umaima binti Abdul Muttalib, na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo babake Mtume na mamake Bibi Zainab ni ndugu, watoto Abdul Muttalib. Kwa hivyo ni cousin wake moja. La pili ni kwamba huyu Bibi Zainab binti Jahsh ameolewa kwa amri min Allah min as-samaa, na akawachwa kwa amri min as-samaa, na akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri min as-samaa. Tena ameolewa bila mahari, bila mashahidi, bila chochote. Na safir mjumbe aliyotumwa ni Jibril alayhi salam. Kwa hivyo anatapa mwenye tuliqtu bi amri min as-samaa wa zuwijtu bi amri min as-samaa. Hili kubwa. Bibi Aisha ataweza kulishinda hili? Radhiallahu anhunna jami'an inshallah. Ummahati almu'minin wa ummi. Sasa jambo hili sote tujue kwamba nyumba za Mtume ni nyumba sasa na nyumba zote nyingine isipokuwa yale mambo yanayotokezea si makubwa kama katika nyumba zetu, zina control, under control. Na tukitazama katika sura hii tutazipitia Al-Ahzab.
Yale mambo ambayo yanatajwa Mwenyezi Mungu anayonadhim kuitengeneza nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakeze na kuwapa makaripio makali yaliokuja katika aya 28 na kuendelea katika sura Al-Ahzab, ya nisa an-nabii, ya nisa an-nabii. Inshallah tutapitia katika hiyo labda kesho, ili tuone kwamba nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahitajia mwongozo kama huu kwa ajili ya umma wote unaokuja mpaka siku ya Kiyama, wapate kujua nini katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikitendeka. Na hii ndio moja katika siri za sura kama hizi, na zote sura hizi zimeanza talaq, kunadhim ailat, familia za waumini katika mambo haya yanayohusu mambo talaka na eda na wengineyo. Lakini hapa sura hii imekuja kwa ajili ya sura Mtume sallallahu alaihi wasallam basi, na kupangiwa zaidi yale nini ya kufanya katika sura Ahzab. Na hizo zote sura tatu ya ayuha nabii, ayuha nabii, kama sura hizi heshima yake imepewa mbele kabisa ya ayuha nabii. Sura hizi tatu familia ya ayuha nabii, sura hizi tatu ndugu watatu hawa zenye kuanza kwa nini ya ayuha nabii. Na inapokuja kauli ya ayuha nabii, tujue kwamba hii unaposoma tu ya ayuha nabii, maana ni al-khitab, maelezo yanotoka kwa Mwenyezi Mungu kumwita mtume wake ya ayuha nabii. Khitab yush'ir, inatia hisia katika nafsi ya yule mwenye kusoma cheo cha mtume, heshima ya mtume, utukufu wa mtume, mapenzi ya Allah juu ya mtume, ya ayuha nabii. Hata inapokuja katika mazungumzo yanokuja anapoitwa mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na hata mitume mingine. Ya ayuha nabii inakuwa nini? Inakuwa khitab, hata ikiwa analaumiwa basi lawama yake kwa uwepesi, ndani yake mna lutf, una upole ndani yake, sio kama kuna ukali ndani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa anamrudi mtume kwa kumwelekeza aliokuwa bora, kumwambia nini kwa maneno mazuri, lima tuharimu ma, kwa nini unaharimisha yale aliyokuhalalisha Mola wako? Kule imekuja amewaruhusu wanafiki wakae, kila mmoja anakuja na udhuru wake. Rasul sasa anaambia kaa, usiende vitani, usiende vitani, watafuta sababu wasiende tu vitani. Aya inashuka lawama kwa mtume, lakini si lawama kwa sababu ana amri ya kumwachia huyo akae na sikae. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mola amekusamehe. Afa, amekusamehe Mola wako, yani hicho amekusamehe, hatujataja bado. Ujue hicho tulichokwambia hata kwa zito kishafanya jepesi kwa afa Allahu anka, afa Allahu anka lima adhinta. Kwa hiyo hapa hivi wacha waende nao vitani, sio wao muumini la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, alafu kumbe uko anaficha kufuru yao, wacha waende wapate tabu. Waumini wanakwenda kwa furaha kwamba tunakwenda fi sabilillah, lakini wale wanafiki tunakwenda kuteseka tu, balaa gani mmejuta kusema ashhadu la ilaha illa Allah, ashhadu anna afa Allah anka lima adhinta lahum, kwa hiyo unawapa idhini ya kuwakaa hawa, hawataki kwenda vitani, waongo hawa, wacha waende, wasijitia waumini, basi wacha wateseke katika msafara. Kwa hivyo hivi ndio, hiyo ndio uslubu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anoipata kwa Mola wake, kwa sababu wewe ukitazama mitume yote, ukitembea katika Qur'ani, hakuna mmoja aliyoitwa kwa ya ayuha sharaf kwa mtume specially, hakuna ya ayuha Ibrahim ayuha abadan. Lakini ukisikia mitume yote ya Isa, ya Isa ibn Maryam, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, ya umwambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini, umwambia wewe ya Isa ibn Maryam, hakuna ya ayuha Ya Isa ibn Maryam, wewe umeambia watu nifanyeni mimi na mamangu ndo miungu. Ilipokuja katika Musa, ya Musa inni istafaituka birisalati, nimekuchagua ya Musa. Imekuja katika au ya Musa idhrib bi'asaka alhajar, idhrib bi'asaka albahr, sio? Imekuja katika ya Ibrahim, ya Ibrahim a'rid an hadha. Kuja pia katika ya Ibrahim qad saddaqta ruya katika Safat. Imekuja ya Nuh, ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka katika Surat Hud. Hivi kila moja kwa jina lake.
Lakini Mtume saa sallam, ya ayuha nabii, sura tatu zimekuja kuanzia ya ayuha nabii, na hii dalili ya kuonesha kwamba ana manzila, cheo maalumu mbele ya Mola wake. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Mitume wote ukitazama ya fulani ya fulani ya fulani, lakini Mtume saa sallam hata inapotajwa jina lake katika aya nyinginezo, basi ile Muhammad ile ukiona icheki uzuri aya, itizame inasema nini, utaona inaambatana na utume wake aliopewa. Ma kana Muhammadun aba ahadi, mtaja Muhammad haijaja safi safi tupu tupu, wala lazima ipakwe pakwe vitu vizuri. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijal walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, sio Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Aya mwisho ya sura Fath, inna fatahna. Imekuja nini? Wama Muhammadu illa rasul, katika Al Imran, qad khalat min qablihi rusul. Kwa hivyo kila unapoona hata katika sura Muhammad, bima nuzila ala Muhammadin, bima nuzila bimaana risala. Kwa hivyo kila unapotajwa hata Muhammad mara nne katika Qur'ani, yote inaambatanishwa na rasul kwamba ni mjumbe. Na hizi zote mtu lazima tujue, tunapomzungumza mtume wetu tujue cheo chake mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapomzungumza mtume wetu, salu ala nabii, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Khalas, hapo ushamaliza kila kitu. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Jambo jingine linazungumzwa kwamba ikiwa Mtume saa sallam kwa yale mapenzi na kulainisha, kwa laini mbele wakeze, ni haki wakeze wetu kwa nini kuwadanganya? Kwa nini? Kwa maneno mazuri na kuwapoza moyo na kuwatia nguvu, sio udhaifu wako mwanamume, la abadan, lakini kutaka nini? Kuboresha alaka baina yenu. Na Mwenyezi Mungu anapomrudi mtume wake kwa kumtetea kwamba huyu ni mtume, innahu nabii, anashushwa wahi, huyu ndo mfano. Na mengi yaliyotajwa katika sifa ya pili, rai ambayo haina uzito katika hadithi la Bukhari wala Muslim haijaelezea, lakini wameeleza baadhi ya muarikhin wa watu ashabu alhadith, ulama alhadith, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mara moja, alikuwa Zaid ibn Haritha hayupo nyumbani, basi ukaja upepo, sijui kakashifika nguo yake sijui nini, akamwona akakaa kitu kimeingia katika nafsi yake, kwa hivyo akawa anamtamani Mtume sasa. Kwa hivyo baadaye ndo maneno hayaingii katika akili yake, na hii ikawa Waislamu katika hadithi wamenukulu hadithi kama hizi. Almustashriqina, watu walikuwa nisi watafuta njia kama hii, ndio fursa ya kutukana dini. Na wengi wengi wameandika, wengi wameelezea chungu zima kwa kukoti yale yaliyoandikwa na Waislamu katika hadithi kama hizi, hadithi yenye uzito, ile kitu kama gundi wanasema kama samgh ndio inaitwa maghafir. Umekula maghafir, harufu yako mdomo wako toka kabla. Baada leo sili tena, baada leo khalas siendi tena kwa Zainab binti Jahsh. Haya mapatano baina Hafsa na nani na Bibi Aisha. Lakini kwamba Mtume saa salam kutolewa sababu hiyo kwamba sababu ya nini? Kwamba Bibi Maria al-Qibtiyya katika vijakazi alipewa zawadi na Muqawqas wa Misri. Moja Bibi Maria na dadake kwa Hassan bin Thabit, mshairi wa Mtume. Sasa huyu bibi alikuwa kijakazi. Siku hiyo Bibi Hafsa kaenda nyumbani kwake kwa wazee wake, kaomba ruhusa, akapewa. Huku akakitumia chumba chake kwa ajili ya kukaa na Bibi Maryam, Bibi Maria al-Qibtiyya. Akaja akaghadhibika na hivi na hivi, na Mtume saa salam kama akajihalimisha, basi tena sito mwingilia tena kitu kama hicho. Rai au rai ya waliosema wengine kwamba Bibi Zainab binti Jahsh Mtume sasa akamwona ndo akamtaka yeye, akaambia Zaid ibn Haritha amwache, alafu nakamtuma Zaid bado, nenda kaniposee, na akamua. Hadithi hizi haiambatani kabisa na ayati. Wewe unaposoma, hebu niambie maelezo kama haya yanakuja kama Mtume sasa akamwona Bibi Zainab akamtamani, au kwamba nini?
Haiwezi kuingia. Wa innaka la ala khuluqin adhim, manake nini? Sifa aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu kwamba wa innaka, na hakika wewe, la ala wa inna na la taukid ala taukid, uzito juu uzito katika maneno wa innaka la lam, pia lam litaukid, wa inna litaukid, kutilia mkazo na nguvu. Wa innaka la ala ala, maana yake kitu chochote kwa juu. Subhana rabbi al-a'la, yuko juu. Ulu bi maana al-fawq, juu kabisa. Sizo khuluq zote za binadamu waliokuwa nazo. Yani Bibi Aisha hajakosea alipoulizwa nini khuluqu Mtume, akasema khuluqu al-Quran, tabia zake vipi? Quran. Unachoona Quran kinachosema basi ndio tabia yake, imekataza jambo ndio tabia yake, naye anaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hizi khuluq zile, basi wewe uko juu ya khuluq zote. Juu ya khuluq unaweza kufanya mambo hayo? Astaghfirullah, abadan. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo Muislamu apime katika akili anaposikia maneno kama hadithi ambazo haziingia akilini. Fursa za watu waliokosea Islamu, na wengi wameandika. Ukisikia kwa mmoja Madam Rikambe au Rikamesi, huyu mwanamke anasema nini? Kwamba kaacha kasahau wote, kamwacha Bi Khadija pia kamsahau, kasahau wote kwa ajili ya nini? Kumwona utukufu wake Bibi Zainab, astaghfirullah. Na wengi kina Gustavo Le Bon na Carl Brooklyn na kina George Zidane, huyu Mlibnani Mkristo, lakini kaeleza wote wametan fi nini sirat Rasul sallallahu alaihi wasallam, wameeleza mambo ambayo ma yaliq na wa innaka ala khuluqin adhim. Wengi wengi mustashriqin, bali na Waislamu wenyewe wanajipelekea tunakuandika tu mambo ambayo yasiingia katika akili. Surat Tahrim imekuja katika kupanga familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kuweka sawa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utaposoma zile aya na kufasiri pale ndio utapoona yale tunazungumza haya umuhimu wake. Ukitizama katika Sura Tahrim utaona pia ametaja kama Sura Talaq, kutoa min adh-dhulumati ila nur, huku imetaja na huku imetaja, na kuruzukiwa nuru siku ya Kiyama, na huku imetaja pia, na moto wa wanafiki, nuru ya astaghfirullah, nuru ya wanafiki itazimika siku hiyo. Naam. Kwa hivyo tukitizama pia katika hii Sura Tahrim na mwanzo wake kutaja hasa kisa cha wakeze wawili hawa, Hafsa na Bibi Aisha, wakeze Mtume, na aya za mwisho zaelezea wakeze mitume wa Lut na nani, mraata Nuhin wa mraata Lut, ambao wao walikuwa waumini lakini wake zao walikuwa makafiri. Na wakataja wanawake wawili wengine watu wa peponi, mraata Firaun na bibi na mkewe alikuwa mu'mina, na alafu bibi Maryam ibnat Imran. Kwa hivyo mwanzo wa sura Tahrim na mwisho wa sura Tahrim kama kimeanza kimemalizia mukabil mambo mawili, wakeze mtume na wake na mitume wa kabla, na wanawake wema wawili wawili, wabaya wawili na wema wawili. Ni utamu wa sura kwamba inazungumzia ni mambo ya kifamilia, mambo ya wakeze mitume na yote yana umuhimu. Na ikiwa ni talaka, surati Talaq kama tulivyosema inazungumzia mambo ya talaka kwa wazi kabisa. Hapa mafahamishwa kwamba hii nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pangilitokezea pia matalaka kila aina, lakini Mwenyezi Mungu anawapangia kwa vitisho na makemeo kama alivyokuja, ukiwa wanataka kutoka na watoke wapi, kitoka nyumba waende zao, lakini wakimtaka Allah na mtume wake basi wakae katika nyumba hizi na nini. Inshallah tutazipitia mbio kesho, kabla tujaanza mwanzo tutazama Al-Ahzab nini imetaja kuhusu tanzim, kuinadhim aila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini, katika maisha yao, hata waelekee vipi na watasarrafu vipi katika nyumba Baitu Nubuwa, wakiwa ni mama za waumini wote, heshima waliopewa mwanzo tunasema wazwaju ummahatu.
Na wake zake ni mama za waumini. Kwa hivyo inshallah, wa bihadha naktafi kwa leo, inatosha. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.